Mungu wangu, ni Fatihi yupo mlangoni kwangu. Nahisi kutetemeka mwili mzima. Kapajuaje nyumbani kwangu? Na amefuata nini badala aenda akasuluhishe kule kesi yake na mwanamke wake, ameamua kunifuata mimi nyumbani kwangu. Ananitakia nini? Nilibaki tu nimeduaa na mtizama. Sara akaja dirishani naye akaanza kuchungulia. Akaniuliza, huyo ndo Fatihi? Nikamwambia ndio. Sijui kapajuaje hapa. Mbona anataka kuniumiza hivi? Fatihi anazidi kugonga mlango. Nami nimeamua tu kukaa kimya. Sara akaniambia, nenda kamfungulie. Sasa utakaaje kimya hivyo? Hapana Sara, naomba usimfungulie mlango. Mwache agonge, akichoka ataondoka. Huwezi jua, pengine yule mwanamke anamfuatilia, aje anifanyie fujo hapa. Nyumba zenyewe za kupanga hizo, uswahilini huko. Unafikiri tukijaza watu wamejaa hapa imekuwa shida, nifukuzwe tena na mwenye nyumba. Kwa hiyo utaendelea kusimama hapo dirishani ukiendelea kumwangalia mtoto wa mwanamke mwenzako akikusubiria wewe kama vile malkia? Wewe mwenyewe haujiulizi, amemwacha wewe mwanamke huko na ugomvi wote huo, bado amekufuatilia wewe mpaka akapajua nyumbani kwako. Alafu wewe unakaa tu unamwangalia kama unaangalia katuni kupitia dirishani. Kumbuka kwamba alikuita ili akakwambia jambo. Hajafanya hivyo ikatokea ugomvi. Nenda kamsikilize. Kuna wenzako ambao wanajutia sana sana nafasi ambazo walipewa. Mtu anataka akwambie jambo unapuuza tu, mwisho wa siku yule mtu anaondoka duniani, unaanza kujutia, unaanza kulialia alikuwa anataka kuambia kitu gani. Nenda kamsikilize. Sarah, I know what you think. Mimi siko huko Sara, sihitaji mimi hayo. Mapema kabisa unaona kabisa kumeshaanza kuwa na drama. Mimi siwezi, mwache tu agonge, akichoka ataondoka. No Munira, unajua siku zote macho huwa yanaona kile ambacho akili inataka tu. Akili ikitaka hivi, basi na macho yataona hivyo hivyo. Sijui umeelewa? Macho huwa yanaona kile ambacho akili tu inahitaji. Akili inachotaka ndio macho huwa yanaona. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaambiwa kabisa yule mwanamke wako ana tabia za ajabu, mwanamke wako ni hivi, lakini akamtizama hata kwa ushahidi kabisa akaona, lakini akili yake inakataa kwamba yule sio, hana tabia hizo, basi na yeye macho yake anakataa. Ndivyo unavyokuwa nawe hapa. Akili yako ishamchukulia kwamba Fatihi ni mwanaume mbaya. Kwa maana hivyo basi hata macho yako yanamuona hivyo hivyo. Sio vizuri. Hivi mkaka na pesa zake kweli aje agonge gonge tu hapo, alielie tu hapo mlangoni, kwa nyumba kama hii mtaani huku Uswahilini? Wewe unaona ni sawa kweli? Shauri yako, iko siku ambayo utakuja ujijutie. Maneno haya ya Sara kidogo yameniingia akilini. Ilibidi nitoke na nimfungulie mlango. Fatihi, kuna nini? Hatujamalizana Munira. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Umepajuaje hapa nyumbani kwangu? Muni, sio shida kupajua kwa mtu ambaye unampenda. Nisamee basi kwa hilo. Lakini tafadhali naomba tuketi tuzungumze. Na huyo mwanamke wako yuko wapi? Akija kuleta fujo hapa? Hapana, hawezi kuja. Naomba tuzungumze ili niweze kuondoka. Okay, karibu. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Sara. Ah, okay. Basi wakasalimiana. Sara sasa, yaani mshambenga kweli kweli, yani anavyomsalimia utazani kama vile anamjua vizuri sana. Ilibidi Sara atuache, akatoka nje. Fatihi, nakusikiliza. Munira, nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Ninakupenda. Nilijua tu kinachoenda kutokea ni hicho. Lakini wewe tayari una mwanamke, kwa nini uweze kuona ugomvi tu unaendelea kila siku? Muni, yule sio mwanamke wangu, nimekwambia. Alikuwa mpenzi wangu, sawa. Lakini baadaye niligundua ananifanyia vitu vya ajabu sana, vitu vingi sio vizuri. Na niliposhuhudia mwenyewe, basi sikuwa na haja ya kuweza kuachana naye.